Haleluya.
Amen.
Tunapenda mlango mpana. Hivi nataka kuniambia mfano hiyo nguzo. Kuna mtu hapa anaweza akapita anasema, jamani mimi naenda Dar es Salaam, huko anacheza mpira, huko anaruka ruka. Au kuruhusu. Hiyo nguzo sina hiyo ni nyembamba. Unaweza kweli ukapita ukasema, jamani mimi nacheza. Kama hujaanguka. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo, utaanguka motoni. Watu kwa sema nimeokoka, huku makalio ya bandia, msije madude gani sijae masketi mafupi. Mpaka mpaka kwenye makalio. Eti huyo unamwona huyo dada yule anaimba sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Dada njoo tuimbie. Anaenda pale dada nakwambia amevaa miguu yake nakwambia kabana hicho kiatu kiko juu. Yaani inapishana tu kama vile anataka kuanguka sijui nini. Fashion. Anapewa naimba miguu yenyewe na matege inagonganishwa. Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu. Yesu anachungulia. Mimi naweza kukaribia kwenye hivi hivi, anakuacha.
Kweli kabisa.
Hawezi kukaribia kwa uko uchi. Nenda ukavae.
Amen.
Kwanza ukasema mimi baba yangu yuko hapa sebuleni na mama yangu unapita sije huko na likora utupu. Mama, mama nimetoka mjini, mama nimetoka kuoga. Utapigika wewe. Na Mungu anakupiga hivyo hivyo.
Amen.
Eti baba karibu, mama, baba, baba karibu nimemaliza kuoga. Yaani kwa mzazi anaweza akapangwa na hasira akakupiga kofi moja ukazimia. Sasa na sisi Mungu anachukia. Watu kaimba karibu Yesu rohoni mwangu. Una kimini, una kiduku kimesimama kama upanga kwenye kichwa. Una mlegezo, alafu unasema Yesu karibu, karibu kwenye roho yangu. Mapepo ndio yanaingia kwako, sio Mungu.
Amina.
Ndio maana leo tunatawaliwa na roho za uasherati. Michanganyo, pombe, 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 masengenyo, uchawi tumeung'ang'ania. Taki kuona mwenzio anabarikiwa. Nakwambia kichwa litakutoka. Yaani uko radhi kwamba Mungu umewekea mipaka, ila huku unataka baraka. Sasa jioni ya leo, watu wa Mungu, ninakuomba mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vitu tunavyovifanya leo, iko siku hatutafanya biashara, hatutafanya chochote. Hata namba hii baba haitarudi tena, wala mama hutaiona. Hiyo siku kila mmoja atakuwa anapambania mbingu. Leo nahubiri hapa, wengine rohoni anasema aliyemwelekeza hapa ni nani? Kwanza mimi nahisi kwamba wafunga haraka haraka aondoke, lakini angalikuja hapa mganga kwamba bahati nasibu, njoo cheza hapa, unakula hela, weka hapa, tunachanganya, unataka biashara yako iende, gusa hapa mama, ungefunga biashara wapi? Lakini kwa Mungu unajifanya masikio yamekatwa, wewe ni kiziwi, injili haingii tena, na wala moto wa Roho Mtakatifu haukugusi. Mimi nimemaliza. Siku hiyo natamani kunitafuta sasa. Wakati ule na mimi, wakati ule Baba amenipumzisha, nimelala. Utaenda kwa kutafuta wachungaji, utawaona tena.
Amina.
Utakimbia kwa mitume na manabii kwamba angalau wakupe mafuta na maji na keki na mikono ya kifaru. Leo watu wanadanganywa kuja kanisani, kiingilio, andika hapa jina lako, 30 anatoa. Ehe, umemaliza eh. Achama anachama, unampigia perfume pia pia pia. Hivi wewe unafahamu? Yaani hata kujiongeza wapi, watu wanaingia kanisani kiingilio, unacheza hivyo vyombo vya kuzimu, lakini kwa sababu amesikia ati fulani akikuombea unapokea baraka, unataka pesa. Pesa impeleke mtu mbinguni. Tena usipende kutamani pesa, tamani kwamba ni uone ufalme wa Asifiwe.
Amen.
Watu wanahangaika, nataka nifanye biashara sasa hivi. Yaani nimepata kiwanja bana. Huko ambao nataka nijenge. Nataka nijenge kabisa. Yaani nataka nijenge. Mungu akiangalia, huna hata kondoo mmoja uliyokwisha kumwambia twende kanisani. Mungu anatamani akuone baba, kaka, kuna mtu uliyeingia naye kanisani, uliyemhubiria akaokoka, ukampeleka kanisani, utahesabiwa haki. Tamani kujenga nyumba yako mbinguni.
Amen.
Acha kusumbukia na mambo ya dunia. Sasa jenga nyumba yangu, nataka watoto wangu sije walala sehemu. Tunaposema hivi, kutenda kazi ya Mungu, thawabu yako utaipata mbinguni.
Amen.
Acha kuhangaikia na mambo ya dunia.
Amina.
Biblia inasema usisumbukie ule nini wala uvae nini, kwa maana haya yote mataifa wanayo, maana mimi ni Mungu wako ninajua. Pilika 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 pilika. Toka asubuhi mtu yuko busy. Usinisumbue. Watu wanakuambia takwenda kwa mtu uko. Mimi lazima niseme. Hivi. Lakini ungasumbuka na mambo ya Mungu, ungaiona thawabu yako. Maana shetani anatesa watu. Shetani anasumbua watu. Je, tunaelekea wapi? Tusipohubiri. Ndugu yangu, hebu tamani mji ulio bora. Tamani nchi iliyojaa maziwa na asali. Atakuwa na pilika pilika vijana. Wewe ni jeshi wa Bwana.
Amen.
Okoka. Lakini kuokovu tunaukataa. Bado tumesema tumeokoka, tunang'ang'ania vitu, mavazi ya shetani, minywa ya shetani, yaani kila kitu mambo ya ajabu ajabu ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kwani watu kufanya biashara mpaka ilizi? Uliache, ulichome. Kutwa nzima umepewa kamdori kanang'ang'ania. Watu ndio wamefungwa macho kusema, "Fulani ana kamdori kanang'ang'ania." Sio mdori. Ni pepo. Kila pepo nakuta watu wengi wanatumia hata kwenye vyombo vyenye moto. Linang'ang'ania pale mbele. Watu sasa kwa sababu tumefungwa fahamu. Nasema hii pale nimekapenda. Jamani. Wakona. Wakona. Hata amesemaje? Mdori ulinunua wapi? Sawa sawa tu pale. Sasa nimeupenda na mwanangu anarudilia. Kumbe mtoto amependa Makata. Mtoto amependa Maimuna. Mtoto amependa Jabari Subiani. Kwa sababu tumefungwa fahamu.
Amen.
Tuwe na macho ya rohoni na yale macho huwezi kuyaona hivi hivi. Uwe mwombaji na uokoke, kumaanisha yani tubu dhambi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhuluma nazo ni dhambi. Yawezekana mpo hapa mnafanya biashara wako, upendo wa Kristo upo. Mwezi akitoka wewe umeshauza hela yako umebana. Anakuja na kuuliza, lakini nilikuwa nimeweka mafungu yangu fulani. Mimi usiniguse. Alafu ngoja nikwambie, unanitafuta, unatafuta, nitakuvalia nguo ya ndani kichwani, nitakushughulikia wewe, ngoja. Hayo ndio majibu. Wakikukuta kanisani huko tu, Baba asifiwe sana, uyatendayo kabisa. Kwenye biashara unatukana. Ni dhambi.
Amina.
Uwe mwaminifu hata machoni pa Bwana. Kwamba fulani ameniachia nyanya, ameniachia duka, ameniachia vitunguu. Na mama fulani, baba fulani, nimeuza hii hapa. Lakini leo tunalima kabana. Kaka ugomvi, nashindwa kusalimiana kisa biashara ya muda mfupi. Ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, baba zangu, tengeneza njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tengeneza njia kwenye biashara. Okoka leo, jioni ya leo. Yawezekana kuna mahali ambapo umemkwaza Mungu. Wokovu ni sasa. Tafuta kanisa la kiroho linalokemea dhambi. Endelea kumwabudu pale Mungu aliye hai, na Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kushangaza wanadamu wote tuna tabia hii moja tu. Yaani Ni kuambiwa mwanadamu vaa vizuri hataki, ila anataka na yeye afanye anayoyataka. Ndio maana yule Lusifa alikuwa mtendakazi mzuri wa Bwana kabisa, tena alikuwa na uwezo mbawa zake akifanya hivi sauti inatoka, lakini kiburi kikainuka, Mungu akamporomosha, akasema huwezi kuendelea hapa, huwezi kuendelea kwa hapa. Na sisi kiburi kinapoinuka tunaporomoshwa. Kuwa mwaminifu hata sehemu yoyote. Wanadamu anaweza akasema fulani anajipendekezaga, eti akimuuziaga fulani anampa pesa. Bora iwe hivyo, maana ukaa ukijua kwamba leo na kesho sipo, naenda kufanya nini? Yaani usije ukachukua mali ya mtu hata kama umemuuzia ameondoka moja kwa moja hajarudi, kesho mkabidhi hela yake, mwambie mama, niliuza hii hapa, uko salama mbele za Bwana. Malaika wa Bwana wanarekodi, wanaona kumbe ni mwaminifu. Tuache kabisa wizi, nao ni dhambi. Mambo kama haya hata kwenye biashara hapo mnashikana, mnapigana kisa biashara ya muda mfupi tu. Hebu tumtafute Yesu. Unapofanya biashara, neno la Mungu uwe na Biblia. Silaha kwa nini tunaiacha? Hivi kama kesho wanafunzi wanafungulia shule, hivi mwanao unaweza ukamruhusu mwanangu nenda shule bila begi, bila kalamu, bila daftari? Kwa nini? Kwa nini unamwambia kaandike? Sasa sisi nasema tumeokoka, hatutembei na Biblia. Yaani mimi wanasema sijui hiyo Biblia. Yaani kwa lazima nisahau simu. Ila Biblia. Yaani utakuta imo kwenye pochi. Ninang'ang'ana na Biblia. Najua nikikaa kwenye daladala leo nasoma neno la Mungu. Nimetulia kidogo. Yaani Biblia na niko lazima nirudi nyumbani nikapata Biblia. Ndio Bwana hivyo anavyonifundisha. Sasa wewe umeokoka unakuja kwenye biashara. Wakati unajua shetani yuko kazini kila wakati. Biblia ndio hiyo. Wateja wamekatika, soma neno hakuna. Sasa mbona watoto unamwamsha amka? Alafu wewe kama usipoandika leo ninakupanga. Lakini wewe unaenda kanisani, hata mtoto unamwambia nenda kanisani, humpi Biblia, humpi daftari, humpi kalamu. Unafikiri ni nini? Fundisha mwanao njia nzuri ambayo hataiacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okoka. Wapendwa wa Mungu, tuokoke. Tubu kumaanisha kuacha. Yawezekana unajiuliza mimi ni nani? Na upaaji wako wa kuwakilisha kwamba yule mama ameokoka, yule kijana ameokoka. Sio vaa nguo za uchi. Ndio maana nakwambia tafuta kanisa la kiroho ambapo kuna Mungu wa kweli. Ng'ang'ana pale pale.
Amen.
Haya mengine tunasema sehemu ambayo sio. Wanakwambia mwanamke vaa, wewe tunaenda na wakati wa kimini. Wewe mwanaume mregesho, kiduku, fashion. Hapo anapewa eti huyu ni mwimbaji ana kiduku kichwani. Eti mimi nachana hip hop. Mimi namwimbia Yesu. Haya basi karibu. Anapewa ile nani sasa utakuta. Ya, Yesu alikwenda Nazareti. Ya. Akakutana na watu, wakapiga, wakakulisha nguo. Haikuwezekana. Ya. We. Na washirika nao wamefungwa fahamu. Yesu anafanana na hao. Kweli haipo. Ana kiduku, ana mregezo, anachana hip hop. Na watu wote tunasherehekea, tunakutana mama mchungaji, baba mchungaji wanarukaruka. Yesu ametenda muujiza. Yule kijana mchapakazi anajua kuimba dance hip hop. Ai, kufika Nazareti akakuta watu na watu. Yaani wanafoka foka kama uimbaji wa zamani ule wa kuimba kwa ustaarabu haupo. Amelana ni kwa kutoka sije wapi wanaimba sije, unaona, yaani ukisogea karibu unapigwa teke. Anamwimbia nani? Eti Mungu, kwa sababu ya kujichanganya makanisa ambayo hayana pesa. Na mchungaji kweli kweli, sebene sebene, mara wameruka, mara mwingine karuka kampiga hapo, nasema hivi kweli hii ni kodi. Yaani ukipita mwenzangu na mimi Madonna, ukipigwa teke uamke. Mwimbaji huyu. Maana sijui ni mateke, sijui nakwambia vitu wanaruka, wengine wanacheza hip hop, wengine wanalengua. Yaani mambo ya kishetani ndio tumeleta kwenye kazi ya Mungu. Ila kweli imekuja. Jioni ya leo kweli imekuja. Kanisa ni Kanani Bible Church.
Amen. Amen.
Tafakari hilo kanisa. Tafakari kwanza jina. Maana wako wengine wanasema kanisa linaitwa Ufufuo wa Yohana. Sisi hatuko hivyo. Kanisa ni Kanani Bible Church.
Amina.
Nafundisha utakatifu. Yawezekana umeteseka muda mrefu, umehangaika muda mrefu kutafuta kanisa la kiroho. Pale utakutana sasa na neno la Mungu. Umeokoka muda mrefu hata kuomba hujui. Kila kitu mchungaji niombee, hapana. Kanani hatuko hivyo. Kanani hatuko hivyo.
Amen.
Ukimaliza miaka miwili kwa sababu wewe unakuwa umeolewa tayari, utakuwa kemea kwa jina la Yesu. Wewe kansa, wewe roho ya magonjwa uliyetuma kwenye familia yangu, ninakuharibu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumepewa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini uko ndani ya hekalu la Bwana maisha yako miaka 5 hujui kuomba. Dada, unaambiwa kashuhudie pepo, unaenda kumshuhudia mwanaume. Alafu kwenye unakuta masela yamekaa hapa. Jamani, salamu. Umevaa kimini sasa. Salamu. Hey. Oh dada. Karibu. Habari za Yesu. Oh, karibu Yesu. Wewe ukatuambia hivi, hebu ngoja basi. Ase na wewe. Aiseme pendeza. Aise. Karibu dada, karibu. Karibu. Na Biblia kaisahau karudi hivi. Kaenda kushuhudia, kashuhudiliwa yeye kwanza. Sababu ya nini? Michanganyo. Kaenda na kimini. Anaenda kuwahubiria wajasimama. Wewe huwezi ukaenda unajitekeleza. Kaka sasa hizi. Ni shemeji yako eh? Ni shemeji yako huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.